Bwana, kama bahati vile mashabiki wa Ubaya Ubwela aliko hapa atazungumza. Wao walisema kwamba washabiki wa Simba hawaonekani stesheni muda kama huu, watakuwa wamekimbia kimbia. Sasa sijajua, namuona tu mshabiki wa Ubaya Ubwela hapa ameingia. Mambo vipi?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Ni kweli anayosemeka
kwamba washabiki
wa Simba hawaonekani stesheni?
Washabiki wa Simba wapo.
Muda kama tumetafuta kweli?
Ah, hamna, wapo.
Bwana,
wengine huwa hawapendi tu kuongea lakini wapo.
Tuzungumzie na sakata la team captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuondoka Simba na tetesi zikionekana kwamba anawaniwa na wapinzani wao Young Africans. Unalizungumziaje?
Swala la Shabalala Mohamed Hussein na labda la kubaki Simba, yaani Shabalala kwa haraka haraka, kwa jinsi mambo yanavyoendelea, Huyu ameshaaga.
Ameshaaga.
Shabalala ameshaaga, ina maana kuna mahala anakwenda, lakini kwa uhakika anaenda hapa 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 atacheza Tanzania. Ehe, ila kwa Simba naweza nikasema kama sio pigo sana, kwa sababu inavyoonekana hata Simba walijiandaa na hili swala kwa jinsi tunavyoona, hata ukiwa na akili unaona tu kabisa.
Lakini viongozi wamekuwa kila siku wakiwasihi wana Simba, msiwe mnaongea vibaya, wana Simba muamini timu yenu. Ahmed Ally sana sana asemaji amekuwa ni miongoni mwa watu ambao akiwasihi sana mashabiki msitoke nje ya Simba yenu. Mashabiki wengi wamekuwa wakiwatukana sana viongozi, wamekuwa wakimsema sana Mangungu. Kwa upande wako wewe, Mangungu ana makosa?
Kwa upande wangu mimi, kwa maelezo ambayo aliotoa bosi juzi kati hapa, Mangungu hana makosa.
Mangungu hana makosa.
Hana makosa.
Sasa unadhani mashabiki wa Simba wanakosea wapi?
Mashabiki wa Simba wanaokosea, yaani sana sana watakuwa wanachama tu wenyewe. Kwa sababu kama tunaona timu haiendi sawa, itakuwa kama ni kweli ni serious, wale wanachama ndio wenye maamuzi. Lakini tukimshambulia Mangungu kwa sababu yule amechaguliwa na maamuzi mengi kwa pale inapoonekana, kwa sababu pale inaonekana kama kuna mwekezaji, lakini inaonekana sio mwekezaji yule, ni nini, kwa sababu mchakato haujakamilika, yule ni nani tu, ni mdhamini. Kwa hiyo ina maana pale kinachoonekana yeye ndio mwenye matatizo. Sababu kwa nini? Kwa sababu yeye ndio ana sauti na kuna maelezo mengine anayatoa si sahihi, kwa sababu anatakiwa afanye vitendo.
Kama maelezo gani ambayo unaona ameyatoa sio sahihi?
Yale ya kutangaza kwamba kuna kiasi cha pesa anakitumia.
Milioni 87.
Ile sio sahihi, kwa sababu je, kuna vitu vingine kama watu wanasema wote kama bosi kama yule haikuwa sawa kwake kuongea maneno kama hayo. Itakiwa yeye afanye vitendo, alete vyuma basi, kwa sababu sisi washabiki tunachotaka timu ifanye vizuri tu.
Kwa unavyoona kwamba yani sijaelewa, hana uwezo wa kutoa bilioni 87 au ni muongo kwamba bilioni 87 hajatia loss?
Yaani kwa Simba iko hivi. Simba sio kwamba pale hela hamna. Simba hela ipo. Ila Simba hawana mtu, yani yule kiongozi, yani yule mtu wa usajili yule. Yani mtu yani mwenye maono. Yani maana kuna mtu anaweza akapewa hela kwanza mwenye maono ambia mchezaji, yani mwanake ana jicho. Yule yule anapewa hela ana jicho. Afina vile vile ana nani, ana ushawishi. Kwa sababu unaweza ukawa na ushawishi afina ukawa na jicho mchezaji ukamchukua hata kwa hela ya kawaida. Si umeelewa? Na vile vile kama wewe una jicho la mchezaji, ina maana unapotoka huku kumfuata mchezaji nje ya nchi unaenda kamili pale, unajua mimi naenda kumchukua mchezaji naondoka. Sasa kama pale kwa upande wa pili, si ndio? Upande wa pili wao wanaosajili ni wawili tu, bosi na yule labda engineer, naweza nikasema basi. Ina maana yule akienda hapo akiongea, bwana mimi namfuata mtu mwamba atatoa hela. Lakini kwa hela ikitoka kuna watu wanakaa zaidi ya 50. Kwa sababu si tunaona kwenye mikutano. Kwa hiyo yani kinachoharibu Simba sio kwamba hela hakuna.
Simba na mawinga Simba na mawinga wengi.
usajili basi. Eh?
Simba na mawinga wengi.
Mimi naweza nikasema Simba na mawinga wachache. Si wao unasema mawinga wachache.
Lakini tunaona bwana, wapinzani wamekuwa wakitangaza wachezaji ambao nyinyi mlikuwa mnawania. Kwa mfano Conte mlikuwa mnamwania na inasemekana mlishafika makubaliano kabisa. Lakini tumeona wanajangwani wamemtangaza. Unadhani ni mnafeli kiasi gani na Simba?
Unakumbuka mwanzo, narudia tena. Niliongea nasemaje? Yaani Simba hawana mtu mwenye jicho la kusajili. Yaani kuna kutoa hela afu yule unampa hela ana jicho. Ina maana sehemu anapoenda ana uhakika kabisa, sababu ilikuwa na chaguo la kocha. Nakumbuka baada ya mechi kuisha ilikuwa linazungumziwa na wale nani wale faction. Ilizungumziwa kwamba yule mchezaji anamtaka. Kwa hiyo wakati hawa wanapanga kwamba ule mchezaji wanataka kumsajili, wenzao washamuona mzuri kweli. Kwa hiyo walichokifanya wameenda kumalizana naye mapema. Si mnaelewa? Nyinyi mnapanga, wenzenu washafanya maamuzi. Kwa hiyo naweza nikasema ni jicho la kwenda kusajili. Yaani Simba ni jinsi wanavyosajili ndio wanakosea.
Imeuma kiasi gani? Kama shabiki ndani ndani.
Mimi naweza nikasema kama ni kweli chaguo la kocha itakuwa inaumiza.
Kwa hiyo unawashauri nini viongozi? Maana
Mchezaji mzuri huyu. Na Conte mzuri. Kwa jinsi nilivyomwona mzuri.
Lakini mmekosa.
Ndio tushamkosa tayari.
Kuna namna gani ambayo mnaifanya nyingine ya kuonekana kumpata mchezaji fidia kama yule?
Kuna namna?
Unashauri kiasi gani viongozi wafanye purukushani ya kumpata mchezaji ambaye ataziba pengo la Conte, maana mshamkosa sasa.
Aha. Yaani pale inategemea, maana mimi ninavyojua kocha kwa vyovyote vile baada ya kutoa pendekezo la mchezaji, sidhani kama katoa pendekezo moja, lazima atakuwa ametoa mawili au matatu. Kwa hiyo ina maana kuna mchezaji mwingine watamsajili, ila kwa viongozi jinsi ninavyoona sina uhakika kama watapata mchezaji sahihi.
Kwa nini?
Kwa jinsi wanavyosajili.
Kuna namna ambayo unaona kwamba uongozi wa Simba ubadilishwe?
Uongozi sehemu ya usajili.
Sema usajili.
Uongozi unatakiwa ubadilishe endapo utakuja uchaguzi. Sasa hivi una ubadilishaji.
Ndio.
Uongozi kweli unatakiwa ubadilike, lakini muda utakapofika. Lakini kwa sasa hivi inakuwa kelele, sababu si wamechaguliwa.
Lakini mmeambiwa mkae kimya, mtaona vyuma.
Tukae?
Mkae kimya, mtulie, msipige makelele, vyuma vitaonekana. Semaje anasema?
Ni hivi, watu wameshazoea kuona vyuma. Ukiona watu mpaka wanapiga kelele, na maana sisi tushazoeshwa. Mchezaji kama anakaribia kusajiliwa, utakuta kiongozi huko anatoka. Unajua kinachoumiza zaidi unakuta mpaka huko Simba watu tunapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu wenzetu wale wachezaji ambao mfano mchezaji ambao tulikuwa tunamtaka sisi, wao tayari washafanyaje? Washamchukua. Kwa hiyo afina unapozidi kuwa kimya, ina maana huku watu lazima watapiga kelele. Wewe mbona wao wanachukua watu? Afina sisi tuko kimya, afina pili wanaomchukua tunamtaka. Vile vile kuna tetesi kwamba wanataka tena chuma ambacho kiko kwetu, wanakitaka tena wao.
Elie Mpanzu.
Na lisemalo lipo kwa sababu viongozi hawaeleweki, lisemalo lipo.
Unaamini Elie Mpanzu anaweza aenda kadondokea?
Inawezekana kwa sababu gani? Kwa sababu kwa muundo wa uongozi wa Simba jinsi ulivyo, hatuna uhakika kweli kama yule mchezaji kweli ana kweli alisajili miaka miwili. Kwa jinsi hatuna imani nao sana.
Kwani wanachama na baadhi ya mashabiki hamwezi kukutana kikao au mkutano mkaweza kuzungumzia masuala ya usajili?
Wenye uwezo wa kuzungumzia wale ni watu wanaoeleweka, wale wale wanachama tu basi.
Kwa hiyo wanachama hawajatoa wote.
Wale ndio wenye makosa pale Simba.
Lakini mmeambiwa na mkataba.
Nani?
Elie Mpanzu.
Wao wanasema, wanaweza wakasema wana mkataba na watu wakachukua. Kwani mara ngapi ushaona mchezaji anaambiwa na mkataba na watu wanachukua?
Unaamini kwamba mchana anaweza kumchukua?
Inawezekana, sababu vitu haviko wazi sana.
Lakini inaonekana ndio mchezaji tegemezi kwa Simba kwa sasa.
Ni sahihi kabisa. Kwa muda aliokuja anaonekana ni mchezaji tegemeo na atakuwa tegemeo kama atabaki.
Kwa nini?
Ana uwezo.
Unadhani kwamba hakuna mchezaji mwingine ambaye anaweza kuziba pengo la Elie Mpanzu?
Kwa Mpanzu, kwa mawinga nilioangalia sasa hivi, kwa hivi nyakati za usajili zilivyo, ni ngumu sana kumpata winga kama huyu, ni ngumu.
Lakini munaenda klabu bingwa, lakini na usajili ukiendelea kufanya vizuri hapa, unaushauri nini uongozi wako na usajili gani ili muweze kuchukua klabu bingwa? Maana mmesha finali kombe la shirikisho mwaka huu, nategemea mfanye makubwa zaidi kama ni timu ambayo inawakilisha nchi. Mnajiandaje?